علي بن أبي طالب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabarikiwa bado kuingia na kujiunga na dini tukufu ya Kiislamu, nyote kwa pamoja ninawakumbusha kunako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameendelea kutuachia hii neema ya kutembea katika mgongo wa ardhi. Na kama ilivyo kawaida, shukurani ya kweli ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka yatekelezwe na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka yawachwe. Lakini uchache wa shukurani tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ama leo tupo katika kipengele cha hatari ambazo zinaweza zikamtokea mtu anapokuwa ni mwenye kuichelewesha toba. Mtu anapojichelewesha kufanya toba, kuna hatari ambazo zinaweza zikamkuta. Moja kati ya hizo ziko nyingi, lakini sisi tutazungumzia hatari tatu ambazo ni hatari mama. Na hapa tunatakiwa tuongeze umakini, kwa sababu tulizungumza kwamba swala la toba, wapo wanazuoni waliosema kwamba toba ni wajibu fauri, toba ni jambo la lazima na lifanywe kwa haraka. Wengine wakasema hapana, inawezekana mtu akawa ana nafasi zaidi, kwa sababu aya imesema mpaka atakapokutwa na nini, na umauti. Sasa kuna hatari ambazo ziko mbele kwa yule Muislamu wa kweli na muumini ambaye anafanya madhambi alafu anachelewa kutubia. Mfano mdogo, soma katika kisa cha Nabiullahi Yusufu na ndugu zake. Yusufu na ndugu zake walipoamua kufanya ubaya walioufanya, walisema watatubia, lakini walitoka ujana mpaka wanakaribia uzee, wakawa bado wamezama kwenye dhambi, na kila wanapotaka kuificha ile dhambi wanazidi kufanya dhambi. Lakini ilifika wakati wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na baba yao wakamtumia akawa ni wasila. Basi wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo lao likawa limekwisha. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakamkuta yule ambaye anachelewa kutubia, kwanza itambulike kwamba madhambi ni katika sababu, tuliona nyuma, madhambi ni katika sababu ambazo zinapelekea mwanadamu kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi ni katika sababu ambazo zilipelekea Ibilisi kulaaniwa. Madhambi ni katika vitu ambavyo vinasababisha mwanadamu kushushiwa nakama, kuzuiliwa dua zake. Madhambi yanasababisha mtu utafutaji wake wa riski ukawa ni mgumu. Madhambi yanamsababisha mtu anafika wakati nafsi yake haiamini kwamba anaweza akapata kwa njia ya halali. Madhambi ni ugonjwa ambao tiba yake ni kuondoka kwenye ugonjwa huo kwa kutumia mlango ambao tuko nao tunaujadili kwa sasa. Kwa hiyo hatari ya kwanza ambayo inaweza ikamkuta mtu anayechelewesha toba ni kukosa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye anachelewa kufanya toba, maana yake anapoteza fursa ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya kufutiwa madhambi yake. Anaipoteza fursa, kwa sababu tumeona kwamba Mwenyezi Mungu ametoa fursa. Muumini Muislamu wa kweli anapofanya dhambi haiandikwi, anapewa muda. Akitubia dhambi ile haiandikwi, asipotubia inathibitishwa na kunakiliwa rasmi kwenye kitabu chake. Kwa hiyo riwaya za namna hii zinatueleza kwamba kumbe swala la kuchelewesha toba maana yake ni swala ambalo linapelekea madhambi yetu kuwekwa rasmi kwenye vitabu, kwa sababu tumechelewa kufanya toba. Tunapoteza fursa ya kufutiwa madhambi na kupata msamaha wa haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni madhara ya kwanza. Anatuambia al-Imam Sadiq alayhi salam, innal abda idha adhnaba dhanban, hakika mja anapofanya kosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa muda. Baadhi ya riwaya zinatueleza masaa 7, zingine zinatuambia kama atalifanya asubuhi mpaka ule wakati analala, akiwa hajatubia linaandikwa sasa na kuthibitishwa. Kwa hiyo fursa tunayo, tusichelewe kufanya toba tukatokea katika madhara. Haya ni madhara ya kwanza. Lakini madhara ya pili ni kwamba kama mtu atachelewa kufanya toba, inawezekana akaingia kwenye watu ambao toba zao hazitokubaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani Suratun Nisa aya ya 17, anasema innama taubatu ala Allahi, hakika ya toba zinazokubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, ni wale wanaotenda makosa kwa kuzidiwa na matamanio, thumma yatubuna min qarib, kisha wanachangamka wanafanya haraka kwenye kutubu, hawacheleweshi toba zao. Kwa hiyo swala la kutubia ni swala ambalo linahitajika lifanywe kwa haraka, lisicheleweshwe, kwa sababu kuchelewesha toba kuna madhara. Madhara ya pili ni mtu ana dhamana gani ili wewe uchelewe kutubia? Una dhamana gani ya kuendelea kuishi? Kwa lugha nyingine, wewe ambaye unachelewa au mimi ambaye Na hakika gani kwamba nitafika kesho? Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanadamu hajui ni wakati gani anaondoka katika ulimwengu, lakini hajui ni katika ardhi gani atakufa. Ameshamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dhamana mimi ya kwamba kesho nitafika ili nisubiri kesho nitubie, sina dhamana hiyo, sina uhakika na hilo. Maana yake ni kwamba swala la kuchelewesha toba ni kujiingiza kwenye hali ngumu. Inawezekana mtu akafariki hali ya kuwa bado alikuwa ni musirra katika madhambi. Kwa hivyo tunatakiwa tuwai na tufanye haraka kutubia, tufanye haraka sana kutubia. Al-Imamu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anasema, almusawifu nafsahu bitauba, anayesema nitatubia, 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 anasema huyu anakabiliwa na hatari kubwa ya kuondoka na kukutwa na mauti kabla hajatubia. Ndiyo hatari kubwa ambayo amemkabili. Tuharakishe kutubia, tena tuharakishe sana sana, tuharakishe. Lakini miongoni mwa madhara ya kuchelewesha toba ni nafsi ya mwanadamu kuwa ngumu na kuyafanya yale maasi yasiyotubia ni katika maisha yake. Atakuwa mzito kwenye kufanya ibada, lakini pia atakuwa ni mzito kwenye kuona lile analolifanya ni kosa. Inafika wakati mwanadamu huyu anafika anahisi kwamba hili analolifanya ni jambo la kawaida, lakini tuliashiria na jana, inafika wakati kama hadithi kutoka kwa Bwana Mtume na Ahlulbaiti inapotueleza, nafsi ya mwanadamu ni kama karatasi nyeupe. Kila mwanadamu anapotenda dhambi kunatoka doa jeusi. Kwa hiyo kila mwanadamu anapochelewa, maana yake ni kwamba, na anapoendelea kufanya dhambi, maana yake ile karatasi nyeupe mfano wake inazidi kujawa na madoa meusi. Itafika wakati mwanadamu huyu nafsi yake imechafuka kwenye namna ambayo ibada kwake haziendi. Akisikia mawaidha yanayozungumzia mtu kutubia anakasirika. Atafika wakati ambao yeye ni adui wa watu ambao wanawanasihi watu kufanya kheri. Inaweza akafika wakati akawa ni mtu anayepinga dawa ya Uislamu, hasa akawa ni katika watu ambao ni hizbu shaitan, akaanza kuwalingania watu katika machafu, akaanza kuwapamba watu kwamba mambo machafu ndiyo mambo ya maendeleo. Hizi zote ni katika hatari za kuchelewa kutubia. Kwa hivyo tuwe makini sana na tufanye haraka pale tunapokosea kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma arzuqna tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siya wa sidqa an-niyya wa arifana al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin bihaqqi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.